Una mafans mbalimbali, lakini kuna vitu ambavyo tunaviona katika mitandao ya kijamii, bwana Masha akiwa analalamika kwamba Jimmy Mafufu amefanya hivi, amefanya hivi, vile ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, ukweli uko vipi? Vina ukweli asilimia ngapi?
Nitaliongelea lakini sio kwa leo. Tunaweza tukaongelea tu product leo kwa sababu hii ni biashara ya watu.
Sawa, kidogo tu, maana Jimmy yeye amesema anaenda kushtaki kwa mwanasheria wake. Pengine umepata barua yoyote ya kusaidiwa?
Sawa. Mtaona huko. Mtaona huko. Kwa hiyo tuachane na hilo, tuongelee kuhusu hivyo.
Whozu, na Whozu ni mshikaji wako sana. Na Whozu alitangaza kufunga ndoa na Wema Sepetu 2023, ikaleta utata sana. Unadhani hili Whozu anaweza kalifanikisha na Tanzania Sweetheart?
Naomba simu yangu nimpigie Whozu hapa tuongee.
Pigie kabisa.
Ndio mambo wanaopenda Rama nilisikia.
Subiri simu ya Whozu tupate ukweli wa ndoa yake na Wema Sepetu mwaka 2023. Mashallah Don Dada.
Yeah, Bimasha.
Fanyeni tutafeni keki jamani.
Zai Kindamba.
Tena.
Whozu.
Jamani, nasubiriwa simu ya Whozu atuthibitishie ndoa yake mwaka 2023 na Wema Sepetu.
Whozu Chibaba.
Chibaba. Chibaba, what's up Chibaba? Chibaba pokea.
Oi,
Oya, Chibaba yake Wema.
oi.
Ni aje?
Nimelala.
Umelala?
Hamna sauti fulani hivi ya kimama. Mimi sauti yangu siijui.
Usikute chimama kamlalia.
Au umemlalia Chimama hapo, maana uchelewi ndugu yangu.
Hamna, mimi nipo, niambie vipi?
Poa, ndoa lini? Maana ni mwenzangu nimekutana na watu hapo wananing'ang'ania, wananiambia oh, ndoa ya Wema ya Whozu na Wema eti ni mwakani. Simu yangu inasumbua hapa, nimeweka loudspeaker.
Ndio maana.
Vipi kuhusu ndoa tunaiuliza? Mwezi wa ngapi? Hivi sema mwezi wa pili.
Valentine Day walisema.
Valentine Day, oh, Valentine Day tarehe 14, maana juzi Wema ndo aliniambia hivyo.
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Tarehe 14 mwezi wa pili. Haya, sijui mna kusema mmenyoka eh.
Bwana Whozu, sisi tunakushukuru sana bwana. Tunawatakia kila laheri kwenye ndoa yenu.
Ameshikwa. Mzee si umeshikwa.
Tena Chimama.
Eti wananiuliza hapa eti oh, mahusiano yako ya sasa hivi na ya mwanzo eti yapi unafurahia sana. Alafu nyinyi mnajua mna ujinga.
Ngoja tumuulize Whozu,
Upo redio gani?
unamisi mama yetu Tunda?
Upo redio gani?
Bwana hajawahi kummiss. Niko Wasafi.
Ah, Maarifa hiyo ipo.
Hajawahi kummiss Whozu nani Tunda.
Sawa, Don Dada, una lipi la kuzungumza sasa kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia Masha, wanakupenda Don Dada, wanapenda kile unachokifanya?
Unasema?
Una lipi la kuambia wapenzi wako Masha, mashabiki zako wanampenda Don Dada?
Masha mkaso taratibu utakuumiza.
Naweza kuambia nawapenda sana, nafurahi wananisupport kwa kila kitu.
Waambie tu unawapenda pia.
Nafurahi kuwaona.
Pamoja na matatizo yako uliokuwa nayo.
Bwana na matatizo Masha.
Sio kweli.
Matatizo gani ambayo Masha yanayo?
Na yaani kama vile
Masha matatizo gani ambayo watu hawafahamu?
na
Ana matatizo ya kupenda watu. Masha anapenda sana watu.
Kwa ni mbovu hivi.
Yaani vibaya mno.
So,
Ila sasa wanamfanyaga vibaya. Hayo ndo matatizo yake.
mziki inadaiwa hapo ndugu mtangazaji eh.
eh? Mashallah, kuna watu ambao wanakuona unafanya kazi karibu sana na Zuchu, lakini si Zuchu pekee, hasa wasanii wa WCB Wasafi, lakini sana uko na Zuchu. Kuna mtu anatamani kufanya kazi na Masha, lakini anamuona Masha ni expensive sana. Kwako Masha, mtu akitaka kufanya kazi na wewe ni vitu gani ambavyo unaviangalia sana?
Na mimi naangalia mtonyo wake kwa sababu mtu kama Zuchu ananilipa hela nyingi. Yaani Zuchu mimi nikionekana tu katika jambo lake lolote unaliona naingiziwa kwa mwezi milioni 10. Yaani hiyo ni ipo kabisa, ni ukweli.
Hicho ni kiasi cha chini.
Yaani ni hela ya kawaida ambayo ananipa kila mwezi, mimi nachukua milioni 10 kwa Zuchu.
Milioni hizi 10 eh.
Unajua kuna muda mwingine nataka nitoke kuwa chawa wa Diamond nihamie tu kwa Zuchu. Zuchu analipa sana.
Zungumzia dola 8,000 hapo.
Kila mwezi lazima nichukue.
Na kila mwezi lazima uchukue milioni 10. Na kwa mtu kama Diamond Platnumz, na obvious watu wengi wanaona na wanamuona wanajiita Simba jike. Kuna watu wanasema hivi Diamond kweli na Masha ni ushikaji na kazi tu ambavyo vinaendelea huko nyuma, amewekwa na background ambayo watu hawaijui.
Hapana, tunafanya kazi, namshukuru sana kaka watu. Ni mtu ambaye amefanya amewaaminisha Watanzania kwamba mimi kuwa Masha. Umeona, kwa hiyo tunafanya kazi na napenda kumsupport kwa sababu licha kufanya naye kazi ni shabiki yake toka niko mdogo. Toka namuona Diamond. Kwa hiyo kwamba mimi napenda kazi za Diamond.
Nafurahia ananiwekea, yani ni mtu ambaye anaupatia moyo wangu. Alafu uwaga mara nyingi sana akiachiaga vijimbo vinakuwa muda ambao vinanishika mimi. Yaani kuna vitu fulani kama vile yani star, nina jina nina hela. Star mpaka na kela. Yaani ni kweli mimi ni star mpaka na kela. Yeah.
Kitu gani ambacho hasa unakiona ni cha tofauti kwa Diamond Platnumz, tofauti na ambavyo watu wanadhani? Tumeona jana ametupostia video ametoboa pua. Actually Harmonize amewahi kufanya hivyo, Chidi Benz pia.
Mario.
Watu wametoa diss tofauti tofauti, kila mmoja anazungumza la kwake. Mashalove, baada ya kuona ile video Diamond amefanya vile, kwako ilikuwaje?
Mimi nimefurahi sababu nimependa kwanza ametoboa, kwa sababu mimi najua Diamond alishatoboa zamani. Ila kile kitobo kilikuwa kimeziba, ametoboa tena, alishatoboa muda. Sasa kama kuna mtu anashoboka, kwa sababu mimi najua Diamond ndio mwanzilishi wa kila kitu, watoto wadogo kama ambao unazungumzia hapa ndio wanafuata.
Wewe sikia hapa.
Yeah.
Na wanaosema kidini hairuhusiwi, na kama ameshafanya hivyo na maana tayari kuna sehemu ameshajizuia kufika Diamond.
Hapana, sio kweli. Nakataa kabisa. Dini yetu inakataza vitu ambavyo, yani kama tungesema Diamond angekuwa mwanamke, tungesema ameweka kucha ni marufuku.
Hivi Diamond angekuwa kaka yako kufurahishwa na hiki ambacho amekifanya kutoboa pua?
Amelazimishwa?
Yaani angekuwa kaka yako, wewe ungefurahishwa, ungependa kuona hiki ambacho kimefanyika?
Ya, ningependa.
Okay, sawa.
Yaani ningefurahi kabisa.
Labda tumuulize Lama. Lama, kutoboa pua imekaa sawa kwa mtoto wa kiume kwa Muislamu?
Unajua kuna vitu wanasema kwamba kama ni moto moto, kama baridi baridi. Sasa tayari nina tattoo, tayari ninafanya tayari vitu ambavyo kwenye dini vinakinzana.
Huyo ukimuuliza hapa yeye mwenyewe katoboa.
Kwa nini nisitoboe pua? Mimi nimetoboa masikio 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hiki ni kimetoka. Kwa hiyo mimi kwa mimi unaniuliza mimi naona sawa.
Okay. Okay, sawa. Pengine kuna watu wanajaribu labda kuweka vitu sawa kwamba wewe na Masha ni washikaji wa muda mrefu sana. Inaonekana oh, sio mshikaji wako.
Masha mimi sio mshikaji wangu. Masha mimi ni ndugu yangu. Mamangu mimi ni mdogo, mamake Masha mkubwa.
Kumbe nini mtu na kaka yake.
Ni ndugu Mama mkubwa na mdogo.
Oh.
Kwani wewe tulivyofanana au avue maani, mvua maani kwa nini? Haya, maliza.
Tunafanana.
Sasa kuna neno la kutia hapo.
Kiduchu mpaka sasa hivi tulipofikia.
Toka tuna frame moja mpaka sasa hivi tuna frame mbili.
Toka tuna frame moja mpaka sasa hivi tuna frame mbili. Maana hii ni frame mbili ambazo tuseme nini, tumezibomoa, tumeziunganisha.
Tumeziunganisha pamoja imekuwa moja.
Kwa hiyo sasa nataka kuambia kitu kimoja. Product zetu tunazo hapa kama unavyoona, tuna lotion, kuna hii hapa mafuta na kuna filamu.
Ila buni
Na vile vile nataka kuongea na wale wateja wetu ambao Waarabu, tuna vitezo vya kutosha, Waswahili wote ya
hasa Waarabu peke yake. Hata kwa watu ambao wanapenda harufu nzuri, watu wasafi, vinawahusu.
Okay, sawa. So ubalozi wako hauna muda, ni wa milele.
wa milele ni milele.
Hapa milele.
Okay, hongera.
Yaani tuseme, naweza nikasema mpaka mwisho wangu wa kuishi.
Okay.
Ya.
Sawa.
Nachukuaga ubalozi, lakini ubalozi huu ni wa komesha jiji.
Je, Masha hapo ni balozi au na yeye pia akaekeza kidogo katika ile biashara?
Hapana, mimi hapa ni balozi.
Hujawekeza bado. Hujawaza kuwekeza sehemu labda kununua hisa?
Hapana, kununua hisa ni nini? Kwani tuko kwenye vikoba?
Wewe sisi tumenunua siku ile au hujazijua kwani vikoba?
Ah, okay. Nasahau kama mnavyojua.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.